Mtazamaji wa Cg Online TV, tumemtafuta mgombea ubunge kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF mwaka 2015 Tabora mjini, Peter Mkufya, ambaye yeye ni miongoni mwa wagombea ubunge na wabunge wengi na viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani walioamua kumuunga rais mkono kwa juhudi anazozionyesha katika utendaji wa serikali yake ya awamu ya tano. Tumemtafuta ili kutupatia ufafanuzi wa masuala kadhaa. Moja ni kuhusiana na msuguano uliopo kati ya bunge na CAG.
Ni jambo ambalo limemgusa kila mtu ambaye anafuatilia mfumo wetu wa serikali na maendeleo kwa ujumla, na hata mimi limenigusa. Nilikuwa naliangalia katika njia mbili. Kwanza namuona Profesa Asadi kwamba ni mtu mwenye taaluma sana na amefanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia bunge letu ukiliangalia ni mamlaka ambayo iko kikatiba na linasimamia misingi ya kiutendaji. Kwa hiyo unakuta unapoangalia mihimili hii miwili ina mamlaka na imekuwa ikitenda kazi kwa uzuri kwa pamoja. Sasa hii figisu figisu ambayo inajitokeza hivi sasa, mimi kama mimi inanidhoofisha kwanza, katika maana inanifanya nisijisikie vizuri, kwa sababu tunamhitaji sana mkaguzi wa hesabu za serikali, kwa sababu yeye ndio anatupa picha halisi ya hali yetu. Lakini kuna neno wanatumia wazungu wanaita watchdog. Ni kama mtu ambaye anaweza akapiga firimbi. Kama una mtu anakulinda usiku anapiga, jamani kuna hiki, kuna hiki, mwizi huyo. Yule mtu ni kama anakusaidia wewe kwamba usipoteze. Kwa hiyo ukiangalia kwa engo hiyo ni mtu ambaye ni muhimu sana. Kwa upande wa pili, bunge letu linatunga sheria, linasimamia utekelezaji wake na mambo mengine kama hayo. Nao ni muhimili ambao ni muhimu sana kwa sababu unawakilisha wananchi na unafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho kiko kama tunasema kitaalamu kiko delicate sana kukiangalia. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba ningependa tu kwamba kwa kuwa hao wote mkaguzi wa hesabu za serikali, bunge letu la Jamhuri ya Muungano kupitia kamati yake ya maadili na kinga na madaraka ya bunge ambayo ilipita hili swala, nilikuwa naangalia namna ningekuwa na amani kama wange harmonize, yani wangefikia pahala wakalimaliza kwa amani, ili kusudi kama nchi tuendelee kutumia nguvu nyingi sana kwenda mbele kimaendeleo, na wakati huo tukiwa na mpiga firimbi, lakini pia bunge letu likiendelea sasa kusimamia yale ambayo tunaona kwamba ni mazuri kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu naliona jambo ambalo ni delicate, yani jambo ambalo litatudhoofisha tusipokuwa makini. Kwa hiyo ningependekeza kwamba lifikie suluhisho la amani na la pamoja ili kumpa nguvu Mheshimiwa Rais katika dira yetu ya maendeleo kama taifa.
Tunataka kujua hama, yeye ni miongoni mwa waliohama, nini kilimpelekea kuondoka? Je, kuondoka kwa Maalim Seif CUF na kuelekea ACT Wazalendo, nini itakuwa hatima ya chama cha ACT Wazalendo na wananchi CUF?
Hili swala tunasema kitaalamu ukiliangalia kwa juu juu linaonekana kwamba kwa vyovyote vile ACT itaimarika, kwa sababu Maalimu bila kuongea tofauti ni mtu ambaye ana nguvu hasa kwa Pemba. Kwa hiyo ukiliangalia kwa juu juu na kwa haraka unaona kwamba ACT itaimarika na CUF kwa Pemba unaona kabisa itayumba. Na ukiliangalia kwa ndani, ukilifanyia tathmini, ukilifanyia utafiti, ukiangalia na historia yetu tulikotoka, ukichukua matukio mfano kama unakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Lowassa alivyokuwa huko upinzani, upinzani ulipata nguvu sana na tukajua kwamba upinzani kwamba tunakoelekea tunafika vizuri sana. Lakini tumeenda tena, ukiangalia hali ya sasa unaona imebadilika tena. Ukimwangalia Mheshimiwa Mrema kipindi kile alivyokuwa anapeleka mambo yake ilipata nguvu sana. Kwa hiyo ukichukua historia na ukaangalia hali ya sasa unaweza ukaona kwamba si mara zote kwamba ACT inaweza ikaimarika sana na CUF inaweza pia ikapoteza nguvu sana. Si mara zote kuiamulia hivyo. Kwa hiyo itategemea sana, kwa mfano hawa ambao CUF wameachwa mkakati wao uko vipi, na huku ambako wamekwenda na wao mkakati wao, mbinu zao wamejipanga vipi. Sasa haya yote ukiyajumlisha unaweza ukasema kwamba wanaweza labda ikawasaidia ACT kupanda au inaweza ikawasaidia CUF kurudi nyuma. Ndio naweza nikaona hivyo. Lakini sasa ukiangalia kitaifa kwa ujumla wake, ni kama hivi sasa hisia za watu na nguvu za watu zimekuwa katika dira ya kimaendeleo zaidi, ya hapa kazi tu, watu wanataka wafanye kazi zaidi ili kusudi waweze kuendelea. Na nikumbushe kitu kimoja, swala la kuhama mwanachama kutoka chama kingine kwenda kingine wakati mwingine ni matakwa ya mtu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa niko Chadema, nikaenda CUF, sasa hivi niko CCM. Kwa hiyo inategemeana tu na mtu anavyoona na anaangalia kwamba kwa nini nafanya hiki ninachokifanya. Sasa ukijumlisha hayo yote unapata kwamba kama mtu ana kitu kama lengo fulani ambalo unataka ulipate, ukiona kwamba kwa mkakati huu lile lengo halitimii, unachofanya si kubadilisha lengo lako, ni kubadilisha tunasema methodology au njia ya kufikia lile lengo. Kwa hiyo hata yeye Maalim naona anaangalia lengo lake, anaona nihame huku, walivyohama viongozi wengine kwenda upande wa pili, nilivyohama mimi kutoka CUF kuja CCM, ni lengo letu ni lile kubwa la kuleta maendeleo, lakini unaangalia sasa, unapiga picha, unaangalia mbele, unaona no, nikiwa hapa pengine lengo langu litafika zaidi. Sasa je, litafika, halitafikiwa? Ni mkakati na mbinu na strategy ambazo mtu au chama kinajiwekea.
Mkoa wa Tabora awamu ya 5 umefanikiwa kumpata kiongozi maridadi. Amekuwa na mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na sehemu nyingine. Aggrey Mwanri, ukiutazama mkoa wa Tabora na sifa alizonazo Aggrey Mwanri, unaona mkoa unapiga hatua?
Ya, kwa kweli nauona mkoa bila kupapasa, kubadilisha maneno, nauona mkoa unapiga hatua. Kwa sababu kwanza Mheshimiwa Aggrey Mwanri amejitoa sana kwa jamii katika maana ya kwenda site. Unaweza ukashangaa amewasha gari tayari yuko Sikonge, amewasha gari yuko Nzega, na akifika kule anaongea mambo ambayo haangalii uso, haangalii sura ya mtu, na ni mambo ya kijamii. Anapanda miti, anakwenda vituo vya afya, anazindua bima. Hivi hivi juzi tumezindua kitabu cha zawadi kwa Watanzania cha kiujasiriamali, na nilitegemea labda ukienda kumwomba mheshimiwa atakuzungusha, atasema sina muda, lakini amekuwa muungwana sana. Alivyoona ni kitu kama kitabu akasema mimi elimu naipenda na lazima nitakizindua. Kwa hiyo akazindua kile kitabu na sasa hivi kinasomwa na Watanzania wote. Juzi nilikuwa Kigoma, wiki ijayo na nategemea nitakwenda Mtwara kwa ajili pia kuelimisha ujasiriamali ili watu waende vizuri. Leo tulikuwa tunagawa vyeti kwa wahitimu 47 chuo cha Tabora Network Training College, mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo ukijumlisha nguvu ya mkuu wa mkoa ambao ameiweka na watendaji wa kwenye halmashauri, ukiangalia Sikonge, ukiangalia nani huku Nzega, ukiangalia hapo Sikonge, Uyui, unaona kweli ile timu yake yote ni kama inapiga push up. Sasa ukiwa na mkuu wa mkoa anayeweza kwenda site, ukawa na wakuu wa wilaya na wananchi nao wakarespond positively, yani katika maana wananchi nao wakaitikia wito, kwa sababu ikipigwa ngoma bila kuwa na mchezaji, hiyo ngoma inakuwa ni kazi bure.
Mtazamaji wa Cg Online TV, umemsikia aliyekuwa mgombea wa ubunge mwaka 2015 kupitia tiketi ya CUF hapa Tabora mjini, na sasa ni kada mpya wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuamua kufuata nyayo za wengine wengi walioamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Usiache kusubscribe. Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, asante kwa kutazama na endelea kusubscribe.